Mwafaka uliofikiwa katika Mtaguso Mkuu wa Trenti uliofanyika mwaka 1546 kuhusiana na matumizi ya vitabu vya Apokrifa au Deuterokanoni kama maandiko. Kuanzia karne ya kwanza mpaka karne ya 15, vitabu vya maandiko vilivyokuwa vikitumika awali vilikuwa ni vitabu vya Agano la Kale vya Septuagint, lakini baadaye vikaja kuongezeka vitabu vya Agano Jipya. Lakini kamwe Wakristo wa karne hizi zote 15 hawakuwahi kutumia maandiko ya Apokrifa au Deuterokanoni kama mamlaka ya kibiblia au vitabu vilivyovuviwa. Aidha, vitabu hivi havikukubalika ndani ya kanisa kuu la Roma hadi ulipofikia Mtaguso Mkuu wa Trenti uliofanyika mwaka 1546. Hata hivyo, jambo lililochochea kutumika kwa vitabu hivi ni kutokana na kuibuka kwa wanamatengenezo waliokuwa wanajulikana kama Radical Reformers, ambao walikuwa ni John Huss, John Calvin, Zwingli, Martin Luther na wengineo. Hivyo kanisa la Roma liliitisha mara moja mtaguso wa Trenti ili kukabiliana na wanamatengenezo hawa ambao walikuwa na mafundisho mengi yaliyokuwa yanapinga mapokeo yaliyokuwa ndani ya kanisa. Katika mtaguso mkuu wa Trenti mambo kadhaa yaliafikiwa, ikiwa ni pamoja na kuunda kikundi ambacho kitakabiliana na wanamatengenezo waliokuwa wanajulikana kama kina Martin Luther hao, kina John Calvin, kina Zwingli, kina Huss. Na miongoni mwa mambo yaliyofikiwa ni kutengeneza mafundisho yanayoitwa Counter Reformation au kukabiliana na wanamatengenezo. Na katika mkutano huo pia ilifikiwa kwamba vitabu kadha wa kadha ambavyo hawa wanamatengenezo walikuwa wakivipinga basi viingizwe katika kanoni na vitumike kama mamlaka ya maandiko kwa kanisa. Kwa takriban karne zote tulizozitaja hapo juu, yani karne 15, waliibuka watu kadhaa kutoka nyakati tofauti tofauti ambao walikuwa wakipinga matumizi ya vitabu vya Apokrifa kama maandiko. Unapoichukua Biblia yako ambayo inajumuisha vitabu vya Apokrifa, utagundua kwamba vitabu vya Apokrifa vipo katikati, yaani havipo katika Agano la Kale wala havipo katika Agano Jipya, bali tu vimewekwa katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba vilikusanywa katika kipindi kile ambacho kinaitwa silent period au intertestamental period, wakati ambao Wayahudi wote walikuwa uhamishoni kule Babeli, na hivyo kulikuwa kuna mafunuo kutoka kwa Mungu, na hivyo sasa maandishi yaliyoandikwa ni yale yaliyokuwa yakihusiana na mambo yaliyokuwa yakitukia wakati wakiwa uhamishoni na waandishi mbalimbali. Na ndio maana hata historia ya Wamakabayo utakuta iko ndani ya hichi kipindi cha intertestamental period, kati ya miaka hiyo ambayo ni 460 kutoka kitabu cha Malaki na Agano Jipya. Kwa hiyo unaweza ukakuta vimeandika tu historia, changamoto, hisia na vitu ambavyo vilikuwa vikiwasibu Wayahudi wakiwa katika uhamisho, wakati ambapo Mungu alikuwa amekaa kimya kama sehemu ya adhabu, kwa sababu hawakuisikiliza sauti yake, akaruhusu waende utumwani. Wamekaa huko Babeli kwa miaka yote hiyo, na hivyo Mungu hakutuma nabii yoyote mpaka pale ambapo Masihi Yesu Kristo alipokuja kuonekana wakati wa Agano Jipya. Sababu zilizopelekea mababa wa kanisa kukataa vitabu hivi vya Apokrifa ni kama ifuatavyo. Unaposoma kitabu cha Judith sura ya 9 fungu la 10 mpaka la 13, utamwona Judith anamwomba Mungu amsaidie katika maneno yake ya hila na kuomba, E Mungu, utumie maneno yangu yenye hila kuwaangamiza adui zangu. Huyo ni Judith anasema, wakati alipokuwa akikabiliwa na changamoto ya vita, akamwomba Mungu atumie maneno yake ya hila kuangamiza adui. Jambo hili lilipelekea wale mababa wa imani kusema kwamba kwa kuwa Mungu ni mkweli, hawezi kumtuma mtumishi yoyote kwa maneno ya hila. Hilo ni jambo la kwanza. Martin Luther ambaye alikuwa ni mwanamatengenezo alipinga fundisho linalopatikana katika kitabu cha Joshua bin Sira sura ya 3 fungu la 30, mahali ambapo neno la kitabu hicho linasema kwamba maji huzimisha moto na sadaka huwa upatanisho wa dhambi. Martin Luther alipinga fundisho hili kwa sababu huwezi kutoa fedha sehemu ya msamaha wa dhambi ambao kimsingi unapatikana kwa damu ya Yesu Kristo. Ukizingatia vitabu hivi ambavyo ni vitabu vya Apokrifa havijataja jambo lolote linalomuhusu Masihi. Kwa hiyo Martin Luther alipinga hapa akisema kwamba upatanisho wa dhambi unatokana na damu ya Yesu na sio sadaka ya fedha. Ni Joshua bin Sira 3:30. Waprotestanti wengi pia walivikataa vitabu vya Apokrifa kwa sababu ya fundisho linalopatikana katika kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 fungu la 43 mpaka 45, ambapo linaelekeza kwamba watu wanaweza wakatoa fedha ili kwamba dhambi za waliokufa zisamehewe. Unaposoma kitabu hiki cha Wamakabayo wa pili sura ya 12 fungu la 43 utakutana na maneno haya. Pia alichangisha watu fedha kwa ajili ya tambiko ya kuondoa dhambi. Wakati Biblia inasema kupitia kitabu cha Waebrania, mtu anapokufa mara moja inawekwa hukumu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekufa hauwezi tena kumwombea ili asamehewe dhambi zake. Kwa hiyo fundisho hili pia lilipingwa na Waprotestant na hivyo wakapinga vitabu vya Apokrifa kwa sababu vinafundisha kwamba fedha inaweza ikatumika kuondoa dhambi kwa waliokufa, wakati kinachoondoa dhambi ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Fundisho lingine ambalo lilipingwa na wanamatengenezo au Waprotestant ni fundisho linalopatikana katika kitabu cha Wamakabayo sura ya 12 fungu la 41 mpaka 45, ambapo linaeleza kwamba yapo mateso ya pagatori au mateso ya toharani, sehemu ya katikati kati ya mbinguni na motoni, ambapo mtu anapokufa pelekwa hapo, na anapokuwa katika hilo eneo, basi watu wanapokuwa wakimwombea hutolewa hapo toharani na kupelekwa mbinguni baada ya kusamehewa dhambi zake. Fundisho hili wa Protestant wanasema ni kinyume na kitabu cha Waebrania sura ya 2 fungu la 8 na 9 ambalo linasema mtu anapokufa mara moja inafata hukumu. Kwa hiyo walipinga fundisho hili na wakaamua kutoweka Apokrifa kama sehemu ya maandiko. Fundisho lingine ambalo lilipingwa na Waprotestant ni fundisho linalosema kwamba Mungu husikia maombi ya waliokufa, ambalo linapatikana katika kitabu cha Baruku sura ya 3 fungu la 4. Ni kinyume na maandiko kwa sababu katika kitabu cha Waebrania 9:27 mtu anapokufa amekufa, kinachofuata ni hukumu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mhubiri anasema wafu hawajui neno lolote, na kitabu cha Zaburi anasema si wafu wamsifuo Bwana, bali wala wale wanaokwenda kwenye kimya, bali ni walio hai. Mungu si Mungu waliokufa, bali ni Mungu walio hai. Hivyo Waprotestanti wakasema hawakubali kitabu hiki cha Apokrifa kiingie katika kanoni kwa sababu kinafundisha fundisho la Mungu kusikia sauti ya waliokufa wakati yeye anasikia sauti ya walio hai.
Jambo jingine ambalo pia Waprotestanti walilipinga ni fundisho ambalo linasema kwamba kabla mtu hajazaliwa nafsi yake ilikuwa mahali. Kwa hiyo kitendo cha kuzaliwa ni kwamba nafsi ilitoka mahali fulani ikazaliwa. Apokrifa inafundisha neno hili katika kitabu cha Hekima ya Suleiman sura ya 8 fungu la 19 na fungu la 20. Jambo hili ni kinyume kabisa, na hili linaweza likawa ni fundisho ambalo linafanana na lile la reincarnation ambalo linapatikana katika madhehebu ya Buddha na Wahindu. Jambo jingine ambalo Waprotestant pia walikataa kukubali vitabu vya Apokrifa ni kwa sababu si mitume wa Yesu walionukuu mafungu yoyote kutoka katika kitabu cha Apokrifa, japo kilikuwepo, wala Yesu mwenyewe aliyenukuu, bali walivipita bila kunukuu, wakaenda kunukuu katika Agano la Kale. Wakasema kwa kuwa Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa duniani hakuvitambua vitabu hivi wala kuvinukuu, basi hakuna uhalali wa kuviingiza katika orodha ya vitabu vilivyovuviwa. Jambo lingine ambalo Waprotestanti walilipinga ni pamoja na kwamba Apokrifa iliandikwa wakati ambapo hakukuwa na nabii yoyote anayeongoza Israeli wakiwa uhamishoni kama tulivyoeleza. Kwa hiyo wanaamini kwa kuwa kulikuwa kuna nabii wa Mungu, kwa hiyo maandishi yaliyoandikwa yabaki kuwa kama historia tu na sio maandiko yaliyovuviwa, kwa sababu neno hilo halikutoka kwa Bwana. Hivyo baadhi ya mababa wa imani hawakuvitumia vitabu vya Apokrifa kama vitabu vilivyovuviwa, bali viliwekwa kando ya vile vitabu 66 vya maandiko matakatifu, na hivi walivitumia tu kwa kusoma kama sehemu ya kujifunza historia. Waandishi kama vile Tertullian na Clement wa Alexandria waliwahi kutumia vitabu vilivyo nje ya Apokrifa kama vile kitabu cha Enoch na Esdras ya kwanza na ya tatu kama sehemu ya kujifunza historia na si kama neno la Mungu. Baadaye kukatokea mgongano wa mawazo kati ya mababa wa kanisa la awali. Mfano, Clement wa Alexandria alikubali kitabu cha pili cha Esdras na kitabu cha nne cha Esdras kama maandiko. Lakini kwa upande mwingine, Origen alikubali kuwa Makabayo na sehemu ya barua ya Yeremia kuwa ni maandiko matakatifu. Irenaeus naye alikubali kuwa kitabu cha Hekima kuwa ni maandiko. Hivyo mababa wa kanisa la awali waliishia mahali pa kukosa muafaka wa pamoja kuhusiana na uhalali wa kutumia vitabu hivi kama sehemu ya maandiko au la. Mtaguso Mkuu wa Carthage. Wanazuoni hawakubaliani na mtaguso huu uliofanyika Carthage uliokubali Apokrifa kama kanoni ya maandiko matakatifu kwa sababu zifuatazo. Namba moja, mkutano huu haukuwa na wawakilishi wa kutosha. Namba mbili, mkutano huu haukuwa na wasomi wa Biblia wa Kiebrania. Namba tatu, Apokrifa ilikubaliwa katika mkutano huu kwa sababu ya ushawishi mkubwa wa Mtakatifu Augustine wa Hippo, ingawa baadaye Augustine mwenyewe alionyesha mashaka alipoandika kitabu cha City of God ukurasa wa 18 alisema hivi: vitabu vya Apokrifa havina hadhi sawa na maandiko matakatifu. Wakati wa matengenezo, wasomi wengi walikataa vitabu vya Apokrifa. Kwa mfano, Kardinali Cajetan ambaye alikuwa mpinzani mkubwa wa Martin Luther Ujerumani mwaka 1518 hakukubali Apokrifa kama maandiko na wala hakuijumuisha katika dokumentari zake alizoziandika. Mwingine ni Kardinali Kimmins ambaye alibainisha wazi tofauti kati ya Apokrifa na maandiko matakatifu Katika kitabu chake kilichoitwa Complutensian Polyglot kilichoandikwa mwaka 1514 hadi 1517. Hivyo hakukuwa na wazo la upatanifu kati ya wasomi wa Kiprotestanti na hata kwa kanisa la Roma pia kuhusiana na uhalali wa kufanya apokrifa kama ilivyokuwa kwa mababa wa kanisa la awali. Kama tulivyoeleza pale mwanzo, kabla ya wakati wa matengenezo, vitabu hivi kamwe havikuwahi kuitwa maandiko matakatifu ndani ya kanisa. Havikukubalika ndani ya kanisa la Roma wala katika makanisa ya Kiprotestanti hadi karne ya 16 ndio vikaingizwa rasmi katika mtaguso mkuu wa Trenti wa mwaka 1546. Aidha, Judaism wenyewe wanasema waliikataa Apokrifa kwa sababu iliandikwa baada ya Mungu kukoma kutoa mafunuo katika kile kipindi cha miaka 400 cha silent period. Wana matengenezo wengi walipingana na mtaguso wa Carthage ambao ulikuwa na ushawishi mkubwa wa Augustine of Hippo, ambaye yeye alishawishi apokrifa ikaingizwa katika kanoni. Hivyo changamoto kubwa ya Protestanti wanasema Augustine alikuwa ni msomi mbobezi sawa, lakini hakuwahi kusoma Kiebrania na alifahamu Kigiriki kwa uchache sana. Alishawishi vitabu hivi kuwa ni maandiko, wakati Jerome ambaye ni msomi halisi wa Kiebrania alivikataa. Baada ya mkutano wa Trenti, makubaliano yalifikiwa kwa baadhi ya makanisa kuvitumia vitabu vya Apokrifa kama ifuatavyo. Kanisa la Orthodox walikubali vitabu hivi vya Apokrifa, lakini walivichambua. Walikubali kitabu cha Makabayo watatu peke yake, walikubali kitabu cha Esdras cha kwanza, walikubali kitabu cha Sala ya Manase na walikubali kitabu cha Zaburi ya 151. Vingine walivikataa. Kanisa la Roman Catholic waliingiza vitabu vifuatavyo katika maandiko matakatifu: Tobiti, Judith, Esther, Daniel, Makabayo, Hekima ya Suleiman, Joshua bin Sira na Baruku. Kanisa la Anglican pamoja na Episcopo nao baadaye walikuja kukubali baadhi ya vitabu. Aidha, kanisa la United Methodist Church nao walikubali baadhi ya vitabu. Lakini kanisa la Lutheran walikubali vitabu hivyo viingizwe katika Biblia ya mwaka 1534 kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, lakini hawakuvitumia kama maandiko, bali Lutheran walikubali viingie wavitumie kwa faida ya kujisomea tu. Hadi kufikia hapa tumekwisha kuona historia kamili ya jinsi Biblia ilivyokusanywa na jinsi ambavyo ilikubalika kwa ngazi tofauti tofauti na vikao tofauti. Kumbuka sasa zipo kanoni mbili. Kanoni ya kwanza ni kanoni ya vitabu 66, lakini hii kanoni ya pili ya Apokrifa yenyewe imekubaliwa na baadhi ya makanisa, na ndio maana inaitwa Apokrifa, maana yake hidden au kitu kilichofichwa. Lakini pamoja na hayo walitumia pia jina la Deuterokanoni ambayo maana yake ni kanoni ya pili. Kwa hiyo tuna kanoni ya kwanza ya vitabu 66 ambayo inakubaliwa na Wakristo wote duniani, lakini tuna kanoni ya pili ambayo inajumuisha vitabu vya Apokrifa. Hiyo haikubaliwi na makanisa yote ulimwenguni, bali inakubaliwa na baadhi ya makanisa kama nilivyoyataja, yaani kanisa la United Methodist Church, Lutheran Church, Eastern Orthodox Church, Anglican Church, Episcopal Church, lakini pia Catholic Church. Isipokuwa tu Lutheran wenyewe walikubali viingie katika Biblia, lakini hawavitumii kama maandiko. Kumbuka tunajifunza historia ya kanisa. Hadi kufikia hapa ninahitimisha kipindi au mada ya leo, na kesho tutaendelea na mada nyingine kuhusiana na historia ya kanisa.
Kumbuka kuendelea kutufuatilia. Lengo letu ni kuionyesha historia kama inavyojieleza katika vitabu na kuhakikisha kila mtu anaielewa, na anapoielewa ili aweze kulisoma kanisa vizuri. Pamoja na hayo, nikualike katika siku ya kesho. Wakati huu pia ninaomba unapoendelea kutufuatilia usisahau kwamba tuna akaunti yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama Rombo Mission TV. Masomo na historia kama hizi, ukiingia pale unaweza ukaona vitu vingi kwa kuvitazama na kuvisikiliza. Lakini unapoingia katika Rombo Mission TV, kumbuka kusubscribe na kushare kwa faida ya wengine.